Fahamu Jean Bedel Bokassa, rais mjinga na kituko cha karne 20. Mwandaji wa historia hii ni Denis Mpagaze. Msomaji ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Tafadhali kwa maoni na ushauri niandikie. Safari ya Bokassa ilianza vibaya ikaisha vibaya. Kwanza alikuwa yatima katika umri mdogo, akawa mtu mkubwa jeshini, akawa rais wa nchi, akala, akanywa, akaiba, akaoa, akazaa, akafukuza, akatesa, akaua, akapinduliwa, akakimbia nchi, akarudi, akafungwa, akaachiwa. Akafa ni mzee wa miaka 75, tena lofa. Akiwa na umri wa miaka 6, alishuhudia baba yake akipigwa mpaka kufa na wakoloni, na wiki moja baadaye mama yake alijiua. Mwaka 1927 ulikuwa ni mwaka wa shetani kwa Bokassa. Hata hivyo hakufa moyo. Alifurukuta mpaka kuibukia jeshi la Ufaransa na kupigana vita ya pili ya dunia. Lakini Januari 1 mwaka 1962 alirudi nyumbani baada ya kuitwa na kazini wake Rais David Dacko ili wajenge nchi. Yeye akabomoa nchi. Alitumia nafasi yake ya ukuu wa jeshi kumpindua rais siku ya tarehe 31 Disemba mwaka 1965 na kumsweka jela miaka 3. Hakumua kwa sababu ya zimwi likujualo. Bokassa akaingia ikulu kula, kunywa, kuua, kuoa na kuzaa. Alioa wanawake 17 na watoto zaidi ya 50, achilia mbali wale wa michepukoni. Alikuwa na kila sampuli huyu mzee: Mchina, Mjerumani, Mswedish, Mtunisia, Mromania, Mvietnam, Mlebanon na wengineo sijui. Alimaliza mabucha yote, kumbe nyama ni ile ile. Mpaka mabinti wa kizungu alizana Bokassa. He, fanya mchezo, hapo ndo ujue pesa haidanganyi. Unajua wazungu bwana wana kawaida moja. Kama huna hela wanakuita nyani. Ukiwa nazo watakuzalia mpaka watoto. Ana kabinti kamoja hivi, karembo kweli, kanaitwa Kiki Bokassa. Ni kachoraji kazuri tu, Google utakaona. Safari za kila siku kwenda kwa wake zake zilisumbua sana mji bwana huyu, tena kwa foleni ndefu. Wake zake waliishi mbalimbali ili wasidundane. Si unajua mambo ya uke wenza eh? Omba yasikukute. Timbwili lake balaa na la mchepuko si wa kitoto. Bokassa alikuwa mwizi na muuaji, lakini yeye hakupenda wengine waibe. Aliamuru wezi wakatwe masikio na mikono. Wakati mwingine walipigwa nyundo kichwani huku akishuhudia wanavyokufa. Waliokufa aliwafanya kitoweo cha wageni wake. Hata siku amepinduliwa, walikuta mabaki ya binadamu kwenye jokofu. Aliua wanafunzi wote walioshindwa kununua uniform kwa dola za Marekani 100, sawa na 200,000 za Tanzania, tena zilizoshonwa na mke wake. Kipindi hicho pato la mtu wa kawaida lilikuwa dola 150 kwa mwaka. Hapo hata mie angeniua tu aise. April mwaka 1969 alimchinja waziri wake wa afya Alexandre Banza kwa tuhuma za kutaka kumpindua. Bokassa mwenyewe ndo alimfunga kamba na kumchinja kwa kisu. Baadaye askari waliuchukua mwili wa waziri na kuuzungusha jeshini kama fundisho kwa wengine. Askari huwa ni watu wa ndio mzee, lakini wakikugeuka, bala lake si la kitoto. Wakati baba yake Bokassa aliutoa uhai wake kwa ajili ya wengine, mtoto alitoa uhai kwa wengine kwa ajili yake. Hapo ndo ujue kumbe nyoka anaweza kuzaa kenge. Mkoloni alimuamrisha baba Bokassa akusanye manamba kijijini wakahenyeke kiwandani. Akagoma, wakamuua. Mke wake naye akajiua kwa uchungu wa mume. Mapenzi yalikuwa zamani bwana. Siku hizi mapenzi ni kama siti ya daladala. Unashuka wengine unakaa. Unakufa leo, kesho gap linazibwa. Hajiui mtu. Lo. Bokassa alitumwa na Wafaransa kumpindua Rais Dacko kwa sababu aliwazuia kuchota diamond na uranium kwa ajili ya vinu vyao vya nyuklia. Akaanzisha mahusiano na wakomunisti wa Uchina. Hivyo ndivyo rais alivyolikoroga. Bokassa alivyoingia ikulu tu, aliwatimua raia wote wa Uchina na kuvunja mahusiano aliyoyaanzisha Dacko. Wafaransa wakampa big sana mzee. Bokassa akapitisha sheria ya kila mtu kupiga kazi. Huna kazi ni faini au jela. Omba omba marufuku. Burudani zote usiku tu. Tohara kwa wanawake mwiko. Akazuia kuoa wake wengi, lakini yeye alikuwa nao 17. Na kali kuliko yote, alizuia mahali. Waliokiuka walifanywa chakula cha mamba na simba aliwafuga nyumbani kwake. Mchizi alizingua balaa. Ukitaka mabeberu wa kutafune, jifanye kama unajikuna, kuzungumzia mambo ya kuungana. Bokassa alipoungana na Chadi na Kongo katika shirikisho la uchumi, Ufaransa walimnunia. Mwaka 1969 Akabinafsisha kampuni ya Diamond. Mahusiano na Ufaransa yakaingia doa, lakini akasafishwa mwaka 1970 Bokassa alipohudhuria mazishi ya Jenerali de Gaulle, rais wa Ufaransa kuanzia mwaka 1958 mpaka mwaka 1969. Bokassa alilia sana pale makaburini kwamba baba yake mzungu kamuacha. Wafaransa wakajua kumbe bwana mdogo huyu aisee ni mtu wetu. Kuna jambo lingine la faraja Bokassa alifanya mpaka nikafurahi, lakini likaisha vibaya mpaka nikachukia pia. Aliwahi kuzaa na binti wa Kivietnam wakapotezana. Mwaka 1970 maisha yamenyoka, akamkumbuka mwanae. Akaomba Ufaransa imsaidie kumtafuta maana alipewa uraia wa Ufaransa. Ufaransa wakampata. Bokassa akafurahi sana, akatuma tiketi ya pipa kutoka Vietnam. Binti akapokelewa Bangui na bendi ya jeshi huku redio ya taifa ikirusha live. Baada ya mwezi mmoja ilibainika yule binti hakuwa mwanae. Bokassa akamtia selo binti huyo na kupanga kumrudisha kwao. Mara mwanae halisi akafika. Bokassa akashangaa na kusema ni mapenzi ya Mungu. Akawakaribisha kwenye familia yake na kuishi nao wote. Akawa na watoto wawili wenye jina moja, Martine. Yule halisi akaitwa Big Martine na mwingine Little Martine. Aliwanunulia kila kitu sawa kama mapacha. Mwaka 1973 wakiwa na miaka 18 waliolewa kwa pamoja. Little Martine aliolewa na Fidel Obro, mkuu wa kikosi cha ulinzi wa rais, na Big Martine akaolewa na Dr. Dedevode, daktari wa binadamu. Mwaka wa shetani bwana ukafika. Fidel Obro, mume Martine feki, na wenzake wakafanya jaribio la kumpindua Bokassa, likashindikana. Bokassa akawaua na pia akaapa kulipiza kisasi kwa ndugu zao. Wakati Fidel anakufa, mke wake yuko leba akijifungua, tena chini ya uangalizi wa shemeji yake Dr. Dedevode. Alizaliwa mtoto wa kiume. Bokassa akaagiza damu ya Fidel ife. Kitoto kidogo kikachomwa sindano ya sumu, kikabadilika rangi na kwa bluu kikafa. Mama akalia. Kitoto kidogo kikabeba dhambi ya dadi wake. Martine akarudi kwa Bokassa kuendelea na maisha. Hana mume, hana mtoto, anaishi kwa muuaji. Baada ya mwaka mmoja Martine akaamua kutoroka arudi kwao Vietnam. Njiani kuelekea airport alipigwa risasi, akafa, akazikwa kando ya barabara. Njia ya mwongo kweli ni fupi, maana alidanganya yeye ni mtoto wa Bokassa akavuna kifo. Mwaka 1971 Bokassa akawatibua tena Wafaransa kwa kutaka kuanzisha benki kuu na sarafu yao ili kuachana na sarafu ya Ufaransa. Mwaka 1972 akajitangazia urais wa maisha. Mwaka 1974 akapiga marufuku magazeti ya Ufaransa kuingia nchini. Du, Wafaransa wakaona huyu mbweha huyu kaishaikata kamba huyu, tukimwacha itakula kwetu. Mwaka 1975 rais wa Ufaransa alitinga nchini na kamati yake ya fitna. Sijui walimlisha nini Bokassa, maana ghafla aliachana na mipango yake ya kiuchumi na kuibukia kwenye mambo ya ufalme. Mwaka uliofuata akabadili jina la nchi kuwa Central Africa Empire. Disemba 4 mwaka 1977 alijitawaza kuwa mfalme. Alifanya sherehe moja matata sana. Alitumia bilioni 32 za Kitanzania. Kamati ya usafiri iliagiza benzi 60 kutoka Ujerumani kwa ajili ya kupokea wageni waalikwa. Mji wote wa Bangui ulipambwa. Maskini wote waliondolewa mjini. Nyumba zilipigwa rangi na nyingine zilijengwa kwa ajili ya kupokea wageni waalikwa 2500 kutoka nje, lakini wakafika 6000. Wote walikula, kunywa na kulewa kwa gharama ya serikali. Hata waliofanya dhambi siku ile serikali ililipa. Mshenzi aliagiza shampeni na waini chupa 60,000 kutoka Ufaransa. Mchezo, maua freshi yalitoka Ufaransa kwa ndege ya kukodi. Kiti cha mfalme kilidisainiwa kwa bilioni 2.5 na wapambaji walitoka Ufaransa. Vazi la mfalme liligharimu bilioni 7, taji bilioni 3. Farasi waliovuta gari la mfalme walitoka Ubelgiji, na askari walioongoza farasi waliopata mafunzo nje. Bwana we. Mke wake Catherine ndo alikuwa malkia, sijui wake wengine walifichwa wapi. Wivu sina, lakini roho inaniuma. Siku chache Catherine alitoroka na wanawe 7 na kumwacha mfalme Solemba. Alikimbilia nje kufanya biashara za madini. Wafalme wote aliowaalika Bokassa walimdisi. Hakuna rais hata mmoja aliyefika. Hata rafiki zake Mobutu, Bongo na Idi Amin walimtosa. Bokassa akasema wivu tu ndo unaowasumbua, hawakuwa na lolote. Hata rais wa Ufaransa Valéry Giscard d'Estaing hakufika. Hata papa alialikwa hakwenda.
Badala yake walimponda kwamba ni kituko cha karne ya 20. Kadri siku zilivyozidi kwenda, ndivyo Bokassa aliendelea kukosolewa vikali. Mwaka 1976 akamteua Dako kuwa mshauri wake, pengine amsaidie kuzima moto, yeye akaongeza petroli kwenye moto wa mabua ya kiangazi. Mwe he, akasuka mipango ya kumpindua kazini wake. Wafaransa wakamsaidia Bokassa, akapinduliwa Dako akarudi ikulu. Mchezo ukaanza upya. Dako bwana alivyokalia kiti akaendeleza ule msimamo wake wa kulinda rasilimali za nchi zisiporwe na Wafaransa. Wafaransa wakamuondoa tena kwa mapinduzi yaliyoendeshwa na Andre Kolinga. Kolinga akawa rais, akaweka vizuri mapito ya Faransa kula na wao kumlinda. Mabepari wako tayari kushikana mikono hata na shetani ili mradi kuna ulaji. Ndio maana walimlinda Bokassa pamoja na fujo zake. Hivi unajua hata ile sherehe ya bilioni 32 iligharamiwa na Ufaransa? Lengo lilikuwa kumsaulisha ile ajenda yake ya kumbana Mfaransa. Bokassa aliua, alikula rushwa, aliiba, alivuruga uchumi, lakini bado akamlinda. Hata kupinduliwa kwake alijichanganya mwenyewe. Kitendo cha kujiunga na Chadi na Kongo, wazo la kuanzisha benki na sarafu yake, kubinafsisha kampuni ya damu na urafiki wake na Wachina vilikuwa ni sawa na kujipiga za uso. Hivi unajua Bokassa alirudisha mahusiano na Wachina? Hata lile wazo la uniform unadhani alilipata wapi? Si kipindi ameenda kuomba China mwaka 1979. Akiwa huko aliwaona wanafunzi wa Kichina walivyopendeza, akataka na yeye maskini wake wapendeze. Akaamrisha iwe. Kumbe usione vielea bwana, vimeundwa. Aliishia kuua watoto wetu bure, maana hakuna aliyeweza kuafodi. Aliua zaidi ya 100, tena watoto wenye miaka 8 mpaka 16. Wafaransa wakapata sababu elfu za kumpiga na kweli wakampiga. Wakamweka Dako madarakani alinde maslahi yao. Walisubiri Bokassa hayupo wakati ya timu. Kama kawaida yake, alikwenda kuomba kwa mwanaume mwenzake Gaddafi, halafu alimpenda sana Gaddafi, sijui kulikuwa na nini. Aliwahi badili dini na kuwa Muislamu ili tu apate njuru kwa Gaddafi. Akaitwa Sala Edine Ahmed Bokassa. Gaddafi huko uliko unajua Mungu anakuona eh? Sasa akiwa Libya ndo yakamkuta. Akapinduliwa, Gaddafi akamnyima hifadhi kwa sababu tayari alimpa Idi Amini aliyepinduliwa juzi kati. Akakimbilia Ivory Coast baada ya Ufaransa kumwambia asitie pua nchini kwao. Alikaa huko miaka 4 na kwenda Ufaransa. Ufaransa aliishi kwenye jumba lake la kifahari lisilo na umeme wala maji, maana alikatiwa kwa kushindwa kulipa bili. Pension ya jeshi haikutosha. Pesa alizoficha Ufaransa zilipigwa. Alipata tabu sana huyo mfalme wa mwendo kasi. Hao ndo wazungu bwana. Ukiishiwa utamu wanakutema kama Big G. Yaani pamoja na kuwakarimia Wafaransa mpaka vya nyumbani kwake, bado alimkatia umeme na maji. Hivi unajua kama alishia mapenzi na rais wa Ufaransa, na wakati vitu vya kushare sio mapenzi? Mara zote rais alipokwenda Afrika ya Kati aliwinda tembo. Akala na mke wa Bokassa, na safari za Afrika zilikuwa haziishi. Kumbe alijua siri ya urembo. Lo, kweli tembea ulese. Bokassa aliwapa pembe za ndovu, uran na shaba, wao wakampa silaha akauwe ndugu zake. Bora babu zetu walipewa shanga wakaenjoy, sio huyu risasi akaua. Hapa kati ya babu zetu na Bokassa unafikiri nani alikuwa na akili? Mimi naona wote walikuwa mburula tu. Baada ya kuona mambo yamemdodea, akaamua kumwaga mboga za rais wa Ufaransa. Si akafukunywa madhambi yake yote na kumwaga gazetini. Mwe, alisimulia alivyoshia mke na rais, alivyomuonga diamond yenye thamani ya dola za Kimarekani 250,000 wakati ni waziri. Rais akachafuka mpaka kupoteza urais wake katika uchaguzi uliofuata. Akiwa Ufaransa alilindwa asijerudi nyumbani kuharibu. Hata hivyo mwaka 1986 aliwatoroka walinzi na kurudi Afrika kwa lengo la kupindua nchi. Akafikia jela, akasomewa hukumu ya kifo, akalia kama mtoto. Baadaye hukumu ya kifo ikabadilishwa na kuwa kifungo cha maisha. Alifungwa kwenye chumba chenye giza tena peke yake kwa miaka 6. Alikuja kutoka kwa msamaha wa rais. Alitoka jela amechanganyikiwa kabisa akijiita mtume wa Yesu. Biblia ndio ilikuwa mfariji wake. Maana kule kitaa hakuwa na rafiki wala ndugu. Bokassa alikufa kwa ugonjwa wa moyo akiwa na umri wa miaka 75, tena lofa. Safari yake ya hapa duniani iliyoanza tarehe 22 Februari mwaka 1921 ikawa imefika ukomo siku ya tarehe 3 Novemba mwaka 1996. Asanteni kwa kunisikiliza.